Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kupitia jina la Yesu. Anayekuletea ibada hii ni Pastor Musa Kilamba. Ninakukaribisha sana mtu wa Mungu, popote ulipo, mkoa ulionao, ulioko bara la Asia, bara la Ulaya, Amerika na popote ulimwenguni, pamoja na hapa Tanzania, mkoa ulionao. Leo natamani tukajikumbushe maneno ya Mungu, maneno yanayoleta uzima kwenye maisha ya mwanadamu, na pia tambua kwamba tunayo safari ya kwenda mbinguni. Tunayo safari ya kwenda mbinguni, usijisahau. Kabla ya mambo yote ni dua na maombi. Naomba nikaombe kwa ajili ya neno la Mungu. Ukiweza kuomba pamoja nami, karibu sana. Unaweza ukaomba kwa pamoja. Usisahau kushare ujumbe na watu wengine. Mungu wetu, Baba yetu, mfalme wa amani, wewe ni Mungu uliye hai. Tazama Mungu, ninawasogeza watoto wako hawa wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, wanaoenda kusikiliza neno hili la uzima. Naomba neno hili likawe msaada kwa watoto wako wanaonitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya TikTok, kwa njia mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Nalituma neno lako likawatoe katika maangamizi, waliofungwa wakawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na dhambi, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na nguvu za giza, wakawekwe huru katika jina la Yesu Kristo ya hai. Nalituma neno hili likawatoe katika maangamizi. Wengine wanaangamia katika mambo mbalimbali kwenye maisha yao. Naomba Yesu kawasaidie katika jina la Yesu. Nami nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, kanitumie kama upendavyo, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Leo tuna kichwa cha somo kinachosema ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kitabu chetu kinachoongoza Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake zote, utafuteni uso wake siku zote. Kichwa cha somo kinasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hii ni habari ya Daudi. Daudi alimtaka Bwana na nguvu zake. Ndio maana katika maisha ya Daudi alishinda vita mbalimbali, vita vya kupambana na Wafilisti alipata kushinda, akamwangusha Goliati kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za Mungu ndani yake. Pia Daudi alikuwa amejaa nguvu za Mungu, akaua dubu na simba, akaua kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, tunajaa nguvu kwa njia zifuatazo: kwa kusoma neno la Mungu kila wakati na kuliishi, pamoja na kudumu katika maombi. Maombi, katika kudumu katika maombi, na tunapokea nguvu za Mungu kwa njia ya kuishi maisha matakatifu. Ni njia chache nimekutajia hapo. Tamani kwenye maisha yako uwe na nguvu za Mungu, hususan katika siku hizi za mwisho. Watu wana nguvu za kimwili, lakini hawana nguvu za kiroho. Tamani uwe na nguvu za kiroho. Ukiwa na nguvu za kimwili, shetani atakushinda tu, atakuangusha mapema sana. Mwili una udhaifu mkubwa sana. Mwili hautaki maombi, mwili hautaki mikesha, mwili hautaki hata kufanya kazi, mwili hautaki. Ndio maana watu wengi wana nguvu za kimwili. Mimi sizungumzii nguvu za kimwili, nazungumzia nguvu za kiroho.
Ukiwa na nguvu za kiroho utashinda dhambi, utashinda mapito na Mungu atajivunia kwako. Na nguvu za Mungu ndiyo zitakazopelekea kulinyakua kanisa. Kitabu cha Mathayo sura ya 11, sura ya 11 12 inasema, tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Hata sasa wanaoteka ufalme huo ni watu wenye nguvu. Usipokuwa na nguvu za Mungu, shetani atakuteka. Maombi yangu.